Sir Dennis, naomba unisamehe sana. Najua nimekuingiza kwenye matatizo mpaka imefikia stage ya kumuua mtu.
Ah, hapana Loveness, haikuwa kusudio langu, hata wewe pia haikuwa kusudio lako, lakini ilitubidi na nilifanya vile wanajamii na serikali kiujumla wakigundua wewe upo hapa ndani na upo katika hali hii, mimi na wewe tungekuwa hatarini. Sheria za dunia haziruhusu kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya ni sawa sawa kabisa.
Sir Dennis, samahani, mbona humu ndani kuna vitu vya kike vingi?
Yes. Loveness, ni historia ndefu sana yenye maumivu. Nilikuwa nimeoa na mke wangu Mungu kampenda zaidi, hivyo basi ni mwaka sasa tangu afariki. Inabidi leo nichimbe shimo kwa ajili ya kumfukia, la sivyo ikifika siku 3 ataanza kunuka. Kwa hiyo inabidi nichimbe shimo haraka sana, bila hivyo majirani watatushtukia. Sawa, nikishamaliza kuchimba shimo, kesho natafuta kina Nima pamoja na Kamdole.
Sir Dennis, naomba unisamehe sana.
Yes.
Najua nimekuweka kwenye wakati mgumu na kukuingiza kwenye matatizo makubwa. Mpaka sasa unawaza jinsi ya kumzika mtu. Naomba unisamehe sana.
Usijali Loveness, hili ni jukumu letu sote sasa. Nimeshakusamehe.
Ish. Pole jamani.
Ashapishi.
Mm.
Huwa bila ndio hospitali huyo.
Ndio, inabidi aende hospitali.
Hospitali?
Ndio.
Hospitali ndo nini?
Ish. Huyu shamba. Hospitali hujui? Hebu mwambie hospitali ni nini?
Inabidi uende hospitali ukafanyie matibabu. Uone hapo kama umeumia sana.
Matibabu?
Ndio.
Chris, hapana. Haina haja hata hiyo matibabu.
Huwa bila ndio hospitali kesho.
Na dawa yangu tu mwenyewe nitakunywa nitakaa sawa.
Dawa tu itakusaidia kupona.
Mm.
Kweli.
Kesho. Dawa gani hospitali huyu?
Hem, kaa chini hapa. Unataka uende wapi sasa? Hem, kuwa kama mwanaume basi na wewe basi unataka uende wapi sasa? Hem, kaa chini basi kwanza basi. Ah, kaa chini hapo. Kuwa kama mwanaume mkaza basi, mbona uko hivyo? Unataka uende wapi sasa? Hiyo ndo dawa alokunywa ndo imemsaidia hivyo. Hem, tulia sasa na wewe basi, hem, sogea hapa.
Chris. Mimi naona tu niende nyumbani.
Basi subiri tukupeleke. Uende wapi sasa? Tumekuja wote kwa huku pamoja na nani? Ah, twende wote, tunamsindikiza mpaka kwao. Mpaka kwao.
Yaani na nyewe mwende?
Ndio tunakupeleka.
Hapana.
Ah ah, inabidi twende wote. Sababu muona wale majamaa waweza kukutana nao tena mbele kwa kufanya kitu kingine kibaya, sisi hatupo. Sisi ndo tulokusaidia.
Basi sawa.
Ah, twende. Nyanyuka twende tumpeleke. Twende. Hebu bwana, hebu kuwa naye kama mwanaume, unaogopa nini sana wewe, si mtoto wa kiume? Tumetoka kote kule tumemsaidia, unashindwa kumsaidia na hapa.
Hujaona sasa.
Naye kuwa kama mwanaume sasa, kuwa na moyo. Ah, kaza kuwa na moyo wa kiume. Mbona mimi siogopi, unaogopa wewe? Unaogopa nini sasa? Ah, twende huko.
Hapa ndo nyumbani.
Oh, asante.
Ha? Ah, nyinyi mnakwenda wapi?
Ha? Sasa wewe nakuhusu nini?
Yaani hawa watu unawapeleka wapi? Wewe uko mmoja. Msichana mdogo lakini muhuni. Hawa watu wawili wote unawaweza wewe?
Hiyo wewe haikuhusu. Na waweza nisiwaweze. Kikubwa kila mmoja ana play part yake. Umesikia eh?
Ah, nyinyi nani mnafuata nini?
Sisi tumemleta huyu anaumwa.
Sasa nyinyi mmemleta huyu anaumwa. Kwa hiyo ndo madokta mmekuja kumpima.
Kamdoli, sisi tunaenda.
Sio mnaenda kwa sababu kwa mnataka kumsindikiza afike hapa tu, mngemwishia pale, lakini mmefika mpaka hapa mlangoni, lengo ni muingie ndani. Ila kwa vile mmenikuta ndo mnazuga. Hivi wewe mtoto muuni sana eh?
Kumbe mama mwenda azimu eh?
Mwenda azimu? Una hata haya mtoto mdogo. Kwanza mgonjwa gani wewe? Mgonjwa umepaka shedo, umevaa kipini, umevaa miwani, alafu unafanya mimi naumwa, unachoumwa kitu gani?
Wewe ushindwe wewe.
Nishindwe nini? Wazazi wako wajua kama unafanya uni, wajua ndio kusoma, kumbe wewe muuni washindikana. Wewe rudi hapa.
Chris. Basi tu nyie mgeenda, tutakutana shule.
Haya poa, sijali.
Sawa.
Nendeni, si mshahara sasa nini? Ah, nendeni.
Kwani ni mama vipi?
Ni mama vipi? Alafu wewe na wewe kwanza choma ndani. Utakumchanganya. Wewe uni wako peleka mbele huko.
Bahari hunena.
Mbona kama nahisi nafasi yangu nataka kuchukuliwa? Maana mimi ndio nimekuwa senta ya kila kitu hapa shuleni. Lakini sasa hivi kila mtu azungumzia kuhusu Love, mara Mima, sijui Kamdoli. Au utakuwa na wivu? Hapana, wewe utakuwa sio hivyo. Ila kweli labda hivyo unanisumbua maana.
Chinami?
Naam.
Chinamu. Wewe mtoto wa kike wewe. Unaitikia jina? Alafu sasa hivi unafanya nini?
Hamna madam, mko malizia malizia kujiweka sawa tu.
Hamna, unajiweka sana wakati ni muda wa masomo. Sasa hivi wenzako hapo darasani wanapambana na masomo. Alafu unaniambia tunajiweka sawa.
Naelekea klasi sasa hivi.
Mbona zurura na wakati wenzako sasa hivi wako na masomo?
Kaenda madam.
Fanya haraka, hebu nenda darasani sasa hivi.
Bibi madam tena.
Kalu.
Yeah.
Tatizo lako wewe unapenda kufikiria mambo yasiyo ya syllabus. Unalijua?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukitambue. Maisha sio kama mtihani wa darasa la saba. Kama Mbosso alivyokuambia kwenye nyimbo yake, anamtafuta mtoto wa darasa la saba. Unajua kwenye hii dunia kuna mambo mengi sana ambayo hayana majibu, ila majibu yake ni hekima tu inatosha.
Lakini hayatakupeleka chuo.
Ila hekima hiyo hiyo itakufanya kuwa binadamu bora na sahihi. Kumbuka hilo. Jua kuwa hekima, busara, amani na furaha vikijijenga ndani yako, unaenda kuwa binadamu bora katika haya maisha.
Okay.
Yeah. Keep in your mind, my friend.
Don't worry, nigga.
Anita, unaharibu vibe wa darasa. Watu wanataka amani na sio maneno yako uchunguzi yasio na mbele wala nyuma.
We koma. Kamera nisikilize kwa makini. Amani ya uongo si amani, bali ni usingizi tu. Kuna lengine?
Watu wanatamani kujisikia vizuri na sio hizo tantarila zako darasani. Tumeshachoka kelele zako.
Kwa hiyo eti watu wanataka kujisikia vizuri, na mimi sijataka watu wasijisikie vizuri. Nataka wajisikie salama kabisa, ila na si kudanganywa. Alafu kumbuka sisi ni watu wazima, tunaelewa kila kitu kinachoendelea darasani, na kushangaa wewe unaongea porojo zako.
Nadhani ungenielewa na ungejua nini namaanisha. Hizo kelele zako zingeishia leo.
Chefu.
Ehe, haya nielekeze sasa.
Sasa nikwambie nini?
Oh, usiniambie uniambie nini? Yaani nataka maelekezo. Yaani wewe na yule demu ilikuwaje mpaka mkaja kuvutana kuongea vichochoroni?
Sasa nikuelekeze mara ngapi mchumba wangu nielewe? Kama mimi sina mahusiano nayo yoyote.
Chris, naomba usinivuruge. Unaona kichwa hichi kishapagawa. Haikai moja, mbili haikai. Sasa nengeneka alafu uone.
Wewe shughuli zake tu mwenyewe, mimi sina mahusiano naye bwana. Kwa nini unakuwa hivyo?
Ah, au sio? Sasa yaani kwa yule umepagawa na nini? Mtu wenyewe kipo kipo tu kama kinaugua sikoseli. Kwa hiyo rangi ya duka ndo unapagawa naye? Oh, sikiliza. Yaani mimi sifagilio upuuzi huo.
Sasa kwani kosa langu mimi lipo wapi? Ule siku ile show kaleta mwenyewe. Mimi nimemkuta siku ile pale amekaa, ananiambia nikamletee begi. Sasa kwa mimi nina shida naye mimi yule.
Oh, sikiliza. Sio kunifanya mtoto mdogo. Wewe usiniangalie na macho yako kama komba kale ya pombe za mnazi. Nakuja nini nitakuvuruga. Chris, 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 nimekuita mara hizo mara tatu. Warudia tena alafu uone.
Msubiri kwanza, mkaa hapo kwanza tuongee vizuri. Kaa chini. Mbona unakuwa hivyo mshikaji wangu?
Yaani sio nakopo hivyo. Chris, wewe unajua unataka kunivuruga akili yangu unajua.
Mimi yule sina mahusiano naye yoyote bwana, yule shughuli zake mwenyewe, sijui ananitaka, sijui vipi. Kwani unanionaje mchumba wangu? Hebu niangalie kwanza mimi niko vizuri. Handsome boy nini? Nipo na mtoto piskali lakini wewe
Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe milele mwanadada, Mungu atufikishe. Kutoka kwenye uvuli wa moyo wangu natamka ni wewe.
naona unapaniki muda wote, shida nini?
Hiyo ni hiyo juu yako, utajua ujui, lakini yeye jichanganye uone. Yaani maana mimi ukinivuruga, kukutelekeza dakika hizo mbili. Yaani nakutelekeza kukataa kabisa, yaani kama sija kukuona. Tena ukiniona nipitia mbali kama una kitimoto.
Mimi nakupenda wewe tu ujue mchumba wangu, ujue mimi sina mwingine zaidi yako. Yule sina shida naye, sina nini. Shobo zake tu mwenyewe.
Baridi. Basi hapo inaisha kigwani au sio? Lakini sema ule mchumba yule kaya kanyaga. Kama wewe ndo cha wake, sijui ndo mbe wake, nikafikishie mwambie ili swali halijaisha. Yaani miaka mingi.
Fish love, penzi la samaki